Na kwa abiria hao wapo dada zetu, wako mama zetu, wako baba zetu, ndugu zetu wa karibu, watoto wetu. Kwa hiyo natia simanzi sana napofika mahali watu wamelipa nauli zao, kule anakokwenda anasubiriwa kwa hamu kabisa, alafu wewe dereva kwa ukorofi wako. Na kuna baadhi wanaendesha magari wamelewa, kuta mtu anakwenda kabisa na kunywa pombe, anaendesha gari akiwa amelewa, kitendo ambacho ni kukiuka sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo tunachosema tu ni kwamba madereva, zingatieni sheria, fanyeni kazi kwa uadilifu, na dereva yule atakayevunja sheria za usalama barabarani, kwa kweli tunaapa kabisa kwamba atakuwa na muhari kwake, tutahakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake, ikiwa ni pamoja na kukamatwa, utapelekwa mahakamani na kuhukumiwa, na pale itakapobidi utafungiwa na leseni yako. Unaweza kufungiwa miezi 3, ukafungiwa miezi 6 au ikafutwa moja kwa moja.
Mmepewa milango mitano ya fahamu ya kutumia pindi mnapokuwa mkiendesha vyombo vya moto. Maana bila nyinyi, kumbuka, pigia mstari, mmeambiwa kwamba bila nyinyi hakuna usafirishaji, na ni vema nyinyi mkazingatia ili kuzifanya barabara za Tanzania sehemu salama. Kwa hiyo zingatieni nguzo kuu za udereva wa kujihami ili mkawe madereva bora mnapotumia vyombo vya moto.
Baadhi ya madereva na abiria wametoa pongezi kwa jeshi la polisi kwa namna ambavyo limekuwa mstari wa mbele kusimamia usalama wa abiria na wananchi kwa ujumla.
Sisi madereva tutambue kuwa ni ndugu. Tukitoka hapa tusichezeane rafu barabarani, tufate protocol kama wanavyosii. Ikitokea ajali, wanaopoteza maisha ni ndugu zetu. Naomba tuwe fair barabarani. Sawa, tutatoka kwa ligi, lakini tuwe fair barabarani. Serikali inasisitiza sana usalama wa barabarani, sio kwa abiria, hata sisi maajenti. Nikifa mimi, wakina Odeta wanabaki yatima, hawana msaada. Tunaombeni tuangalie hilo sana.
Nimejisikia vizuri kuona jeshi la polisi liko kazini. Haya madereva waliopewa, maelezo tuliopewa sisi wasafiri na maelezo waliopewa madereva ni vizuri yakatekelezwa. Yakitekelezwa vifo vitapungua na ajali zitapungua.
Kwa kweli kwa upande wa operation ya leo nimependa kufurahia kwa zoezi hili ambalo wanaendesha makamishina toka makao makuu Dodoma. Mimi ninachokiomba zaidi, zoezi hili liwe endelevu kwa ajili ya usalama wetu sisi wenyewe.